Habari wapendwa wangu, naitwa Anna Claire Shija, karibu sana katika video ya leo ambapo tunaendelea na sura ya kwanza ya kitabu cha Thubutu Kufanikiwa. Tafadhali naomba uniambie unasikiliza kitabu hiki, unatazama video hii kutokea wapi, na tafadhali sikiliza mpaka mwisho, kisha like, nipe komenti yako, nipe maoni yako, share pia na watu wengine. Jiamini. Jiamini ili uweze kuaminiwa. Ni muhimu sana kwenye maisha kujijengea kujiamini katika mambo mbalimbali tunayoyafanya ili tufanikiwe. Wakati mwingine tunashindwa kufikia malengo sio kwa sababu hatuna uwezo na maarifa ya kufanya tufanikiwe, lakini kwa sababu tunashindwa kujiamini na matokeo yake tunatilia mashaka uwezo wetu wa kutenda mambo na kuyafanikisha, uwezo ambao kwa hakika tunao. Watu wengi kujiamini hakuji kiasili au kirahisi. Kuna kazi inapaswa kufanyika ili mtu aweze kujiamini na kukuza kujiamini kwake. Kujiamini kwako kutakufungulia milango mingi sana ya mafanikio. Hakuna taasisi inayotaka kufanya kazi na watu ambao hawajiamini. Lakini pia hata kama umejiajiri mwenyewe, lazima ujijengee kujiamini ili uweze kufanya kazi zako kwa ufanisi zaidi na iwe rahisi kushirikiana na wengine na au kuwasimamia wengine katika kazi. Unaweza kuwa na wazo zuri sana ambalo umeanza kulifanyia kazi na mwanzoni uliona kabisa linawezekana na ukajipanga vizuri kulitekeleza. Lakini katika hatua za mwanzoni kabisa za kulifanyia kazi, wasiwasi ukaanza kukuingia na ukajikuta unaanza kujitilia mashaka na hatimaye unaona hutaweza kulifanya jambo hilo na hatimaye linaishia hapo. Katika mazingira hayo, kilichokutenga kati yako na mafanikio ya wazo lako sio uwezo wako kuwa mdogo, bali ni kushindwa kujiamini. Kujiamini ni jambo lenye umuhimu mkubwa kwa kila mtu katika maisha ya kila siku. Wapo waliobahatika kulelewa katika familia za wazazi zilizowafundisha kujiamini tangu wakiwa wadogo. Hao wana bahati. Wana bahati sana. Lakini wengi hatukukulia katika mazingira hayo. Kwa mantiki hiyo, ni muhimu kujifunza kujiamini kwa sababu inawezekana kujifunza. Njia mojawapo ni kufanya yale yanayokuogopesha katika kutafuta mafanikio. Kadiri utakavyofanya mengi ya yale yanayokuogopesha na ukaweza, ndivyo utakavyoongeza kiwango chako cha kujiamini zaidi na zaidi. Na kadiri unavyoongeza kiwango cha kujiamini, ndivyo utakavyoona ukifanikiwa zaidi na zaidi katika mambo mbalimbali utakayoyafanya. Mimi nikiwa mdogo sikuwa nikijiamini sana, lakini nilijifunza kujiamini kutokana na kuona wenzangu wananiamini. Kwa mfano, nikiwa darasa la pili, nilichaguliwa na wenzangu kuwa kiongozi wa darasa. Nilifurahi kuona kumbe natakiwa kujiamini zaidi. Natakiwa kujiamini zaidi. Nikiwa kidato cha pili, nilichaguliwa kuwa dada mkuu wa shule yetu. Hii ilinisaidia kuendelea kuongeza kujiamini zaidi. Na kadiri nilivyozidi kufanikiwa hata katika hatua ndogo, ilinisaidia kujijengea kujiamini zaidi na kutumia kujiamini huko kujisukuma zaidi katika kupata mafanikio kwa viwango vya juu zaidi katika maisha yangu. Kujiamini kutakuondolea vikwazo katika akili yako na vikwazo ambavyo sio halisi. Akili yako itakuwa huru kuwa na ndoto kubwa na kuona kwamba zinawezekana kutimilika. Uhuru huu wa kifikra ni moja kati ya mambo muhimu na yenye nguvu sana katika kutuletea mafanikio. Kila utakalofikiria kwa ajili ya maendeleo yako utaona linawezekana kabisa na kwa sababu hiyo utajikuta unasonga mbele kwa mafanikio siku hadi siku. Kujiamini kunapaswa kuwa ni kwa kiasi.
Kujiamini kupita kiasi kunaweza kupelekea kufanya hata mambo yasiyofaa na kusababisha ukosefu wa nidhamu. Kunaweza kupelekea kulewa sifa ambazo hazitakuwa na tija katika safari yako ya maisha. Kuwa na ndoto na malengo. Ili kufanikiwa ni muhimu kuwa na ndoto na malengo ya kuyafikia mafanikio unayohitaji. Maisha bila ndoto na malengo ni maisha yasiyo na maana wala mwelekeo. Kila mtu anapaswa kuwa na ndoto. Ndoto yako ni ipi? Unataka kuwa nani? Unataka kuishi maisha ya aina gani? Ukiangalia maisha yako kwa sasa, unaridhika na jinsi yalivyo au unatamani yabadilike kwa namna fulani? Mwaka huu unataka kufanikisha nini? Na je, katika miaka 5, 10 au 20 ijayo unataka kufanikisha nini? Unajiona ukiwa wapi kimaendeleo? Ni nini unataka hasa katika maisha yako? Majibu ya maswali haya yatakupa ndoto ulizonazo na malengo ulionayo katika kuyafikia mafanikio katika maisha yako. Ukishajua ndoto yako ni ipi na malengo yako, tayari unayo dira, unao mwelekeo. Utakuwa unajua wapi unataka kufika. Unachopaswa kufanya baada ya hapo ni kuweka mpango kazi wa muda mfupi na muda mrefu ili kufanya utekelezaji. Ndoto na malengo bila utekelezaji zinabaki kuwa ndoto tu. Ndoto ambazo zisizo na uhalisia. Ni rahisi sana kusema nataka kuwa fulani, nataka kuishi hivi na vile, nataka kufanikiwa, lakini kama hauko tayari kuweka mipango na mikakati madhubuti ya kufanyia kazi na kuamua kwa dhati kuifanyia kazi mipango hiyo, basi ndoto hizo zitabaki mfu. Itabaki ni masimulizi tu yasiyo na maana yoyote. Gawanya malengo yako katika ratiba za mwezi, kisha wiki na kwa siku, ili mwisho wa mwezi uweze kujipima namna ambavyo umefanya utekelezaji na kama kuna kitu cha ziada ambacho unahitaji kukifanya ili kufanikisha. Njia hii itakusaidia kuona utekelezaji kuwa mwepesi kwa sababu utakuwa ndoto yako kubwa umeivunja vunja katika mipango midogo midogo inayotekelezeka katika kipindi fulani, na hivyo kufanya uzidi kujiamini zaidi na kuona kuwa mambo yanawezekana. Vile vile, kadiri utakavyozidi kufanikisha ratiba hizi za wiki na mwezi, itakupa nguvu zaidi ya kuzidi kujituma kwa ratiba za wiki na miezi inayofuata. Ndoto yako katika mafanikio ni lazima iwe ni ya viwango vya juu. Ndoto yako lazima ikutishe. Isiwe ni ndoto ambayo unajua kwako ni nyepesi sana kuitimiza na haitakupa changamoto yoyote. Usijiwekee lengo dhaifu ukilinganisha na uwezo ulionao. Tukiwa wadogo huwa tunakuwa na ndoto mbalimbali ambazo wakati mwingine tukikua tunaona hatukuwa sahihi katika ndoto hizo. Baada ya kukua na kujitambua, ni muhimu uwe na ndoto ambayo umejitathmini na kuona kuwa hiyo inaendana na lengo la wewe kuwepo duniani. Andika ndoto zako katika karatasi au kibao ili kila wakati usome na kuona kuwa huo ndio mwelekeo wako katika maisha. Njia hii ya kuandika itakukumbusha mara kwa mara kujikita katika kutekeleza hayo ulioandika. Jisukume katika kutimiza ndoto yako. Watu wengi waliofanikiwa hawakupitia katika njia rahisi. Walikumbana na vikwazo mbalimbali. Vivyo hivyo kwako, usiogope vikwazo. Wakati wote angalia furaha utakayoipata baada ya malengo na ndoto zako kutimia, na hiyo ndio iwe chachu yako ya kusonga mbele. Matokeo ya kufanikisha malengo yako yawe ni msukumo wa wewe kuendelea kufanyia kazi malengo yako. Hakuna ndoto isiyoweza kutekelezeka na kutimilika. Na ndoto zote kila mmoja alionayo katika upekee wake inaweza kutimilika na ina maana. Hapa ndipo mafanikio yetu yalipo, na ni katika kutimiza ndoto zetu ndio maisha yetu yanapata maana. Ndoto zinatimia, haijalishi ni kubwa kiasi gani, tofauti kiasi gani, zilizozoeleka kiasi gani, au ni za kipekee kiasi gani. Zinawezekana na Mungu amekuumba na uwezo wote wa kuweza kuzitimiza, na ndiyo maana amekupa ndoto hizo.
Pambana kutimiza ndoto zako kwa sababu unaweza. Hata ukiteleza, ukianguka, usikubali kubaki chini. Jikung'ute, jifunze uliangukaje na kwa sababu gani, kisha nyanyuka, songa mbele kwa ujasiri zaidi na matumaini makubwa ya mafanikio zaidi, na kwa hakika utafanikiwa. Usikubali kukatishwa tamaa. Unapokuwa na ndoto zako na malengo yako ya maisha uliyojiwekea, unaweza kukutana na wakatisha tamaa. Wakatisha tamaa katika jamii yetu hawakosekani, na inawezekana ikawa ndio wengi zaidi kuliko watu wa kukutia moyo na kukuambia unaweza. Ni muhimu sana kuzilinda ndoto zako, kuhakikisha kuwa haziingiliwi na mitizamo ya watu wengine, hasa watu wenye mitizamo ambayo ni hasi. Watu ambao watakwambia huwezi au haiwezekani hicho unachofikiria kukifanya au ambacho tayari umeanza kukifanya. Wakatisha tamaa na waweka katika makundi matatu makubwa. Kundi la kwanza ni wale ambao hawaamini kuwa mambo yanawezekana. Wamekata tamaa kwa kuwa wao wameshindwa. Na kwa hiyo wanaamini kuwa hata wewe hutaweza kama unavyofikiria. Hata hawa watakwambia usifikiri mambo ni mepesi kiasi hicho. Yote hayo ni kwa sababu wao wamekata tamaa na wamepoteza motisha katika kuzipigania ndoto zao. Kundi la pili ni wakatisha tamaa ambao wanafanya hivyo kwa makusudi. Wanajua kabisa mafanikio yanawezekana, wanaujua uwezo wako wa kuweza kutimiza ndoto zako, lakini wanakukatisha tamaa kwa makusudi ili wote mbaki kuwa sawa katika kutofanikiwa. Hawa hawajakata tamaa ila wameshindwa kujituma ili kufikia malengo yao. Kwa hiyo kazi yao kubwa ni kuwavuta na wengine wabaki katika kushindwa. Kundi la tatu, hawa ni wakatisha tamaa ambao wamefanikiwa sana katika maisha yao, lakini hawako tayari na hawataki kuwaona na wengine wanafanikiwa kama wao. Wanataka wao ndio waendelee kufanikiwa tu, lakini sio watu wengine. Na kwa bahati mbaya sana, hawa wanaweza kuwa ni watu wako wa karibu kabisa na pengine hata ndugu zako. Haijalishi unakutana na mkatisha tamaa kutoka katika kundi gani, muhimu ni kwamba unao uwezo wa kutoruhusu kukatishwa tamaa. Yaani usikubali kabisa. Linda ndoto zako kwa gharama yoyote. Mkatisha tamaa msikilize ikibidi kwenye mabano, lakini mwachie maneno yake. Ikiwezekana akianza tu kukukatisha tamaa kwa wema, katisha mazungumzo na uendelee na mambo mengine ya maendeleo. Wewe ndiye nahodha wa maisha yako. Ndugu yako, rafiki yako kipenzi, mwenza wako, watoto wako au wazazi wako hawawezi kujua maono Mungu aliyoyaweka ndani yako isipokuwa wewe mwenyewe. Jifunze kuwajibika kwa ndoto zako. Wengine ambao hawakuelewi sasa hivi watakuelewa baadaye watakapoona unatimiza ndoto zako ambazo hawakujua utaweza kuzitimiza. Using'ang'anie kila mtu akuelewe. Ukijielewa wewe kwanza ni muhimu na manufaa zaidi kwako. Kwa mfano, mimi nikiwa kidato cha kwanza niliwahi kumshirikisha mama mmoja ambaye alikuwa akifanya kazi katika shirika moja la Umoja wa Mataifa hapa Tanzania kuwa anataka kuandika kitabu kinachohusu mambo ya watoto. Nilimshirikisha mama huyo kwa sababu kwa wakati huo nilikuwa na ukaribu na shirika hilo kutokana na kuwa mwakilishi wa vijana wa Afrika katika mkutano wa vijana wa dunia ambao ulifanyika nchini Sweden. Baada ya kumshirikisha jambo hilo, yule mama aliniambia kuwa kwa lugha ya Kiingereza kuwa bado mimi ni mdogo sana kuandika vitabu vya kitaaluma. Bahati mbaya sana nilikuwa bado ni mdogo na sikuwa na ufahamu zaidi. Hivyo baada ya yeye kuniambia vile, niliishia hapo na nia yangu hiyo kwa sababu nilikosa mwongozo. Nilikatishwa tamaa. Laiti kama mama yule angenipa moyo na kunionyesha njia, pengine ningefika mbali katika nia hiyo. Ambacho natamani ujifunze katika mfano huu ni kwamba usikubali kukatishwa tamaa.
Ni afadhali kutafuta mtu mwingine tena na tena mpaka ufikie na kwa yule ambaye atakuonyesha njia sahihi ya kufanikisha jambo lako.